Nilipokuwa nimekaa pale tulibishana kidogo, hatukubishana, tulikuwa tunarekebishana. Wanasema Sheikh Kidago yeye twarika yake Alawia, na mimi nikasema mimi Askaria. Lakini lengo ni nini? Askaria, Qadiria, Nakshibandia, Dusukia, Rifaia, lengo lao ni hili moja, la ilaha illa Allah. Basi ndio lengo lao. Kwa hiyo anayepita Kigogo kama anakwenda Magomeni atafika, anayetoka Kinondoni kama anakwenda Magomeni atafika, anayetoka Kariakoo anayekwenda Magomeni, ndio lengo lao hilo. Lakini hawababaishani, hawagombani, hawapigani. Ndio maana wakasema wenye kusema taishun sadiqan limahabba, wao walikuwa wakipenda sana mahaba na ukweli. Na amezungumza na ndugu yangu, nisije nikawa natoa mawaidha. Kwa hiyo Sheikh Yusuf Kidago, wewe kama Alawia manake Kadiria umeingia, unalea watu wengi na Kadiria, na inasomwa sana, shughuli zako pale zinafanywa sana na watu wa Kadiria. Kwa hiyo sisi lengo letu ni hili moja tu, wala hatuna lengo lingine. Na ndio maana yule akasema Sheikh Uwesu, wa amitna bidinika ya ilahi, wa adkhilna suluki wa adkhilna tariqa alqadiria. Kwa hiyo msiwe na wasiwasi, Qadiria, Rifaia, Dusukia, lengo letu ni Sheikh Yusufu, simama usimame, au nikutajia jina lako la kawaida Yusufu, njoo useme bwana. Ndio anapenda jina hili kuitwa.
Asante Hamisi, Mungu akubarikie. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Bila shaka kumetaka kuingia huko huko. Atariqa ni asairu lisaliki ila Allahi taala. Tariqa ile ni mwendo au ni asiratu. Kisema asiratu na asairu, asiratu mwenendo, asairu lisaliki, lisalikin ila Allahi taala. Na hiyo lamu ni muhimu kwa sababu iwe ni ya ikhtisas, kwamba ni mwendo unaomstahiki au ya istihqaqi, mwendo ule wa mwenye kupita tu kuielekea njia ya Allah. Kama lamu utaifanya nini? Ikhtisasi. Au asairu lisalikin ila Allahi taala, ni mwendo kwa ajili ya mwenye kupita kuielekea njia ya Allah. Kwa hiyo Arifaiya, Qadiria, Alawiya ni kama kulivyosemwa, ni mwendo huo wa kupita kumwelekea Allah subhana. Muhimu tu ni vizuri kuishi ndani ya huo mwendo, usitoke. Ndio akasema kule Abul Hasan Ashishturi, fala taltafiti fi sairi wa kulluma siwa Allahi ghairun fattakhidh dhikrahu hisna wa kullu maqamin la taqum fihi fa innahu hijabun fajidda saira wastanjid alauna. Akisema kwamba fala taltafiti fi sair, usigeukegeuke katika mwendo huo. Tukifalamu la ahadi dhihni ya kwamba ni mwendo ambao unaojulikana na yule asaliki, hao asalikuna ila Allahi taala. Mwenyezi Mungu atujalie kwa katika hao, kwamba usigeuke kwenda mahala pengine. Fala taltafiti fi sairi ghairan, Usigeukie kwenye mwendo huo kumwelekea mwingine, kumgeukia mwingine. Kuegemea mwingine ni upi? Kuelekea pengine ni wapi? Asema fa kulluma siwallahi ghairun fattakhidh dhikrahu wa hisna, fattakhidh dhikrahu wa hisna. Kila kisichokuwa Mungu basi ndio huko kwingine. Mtu wa tariqa anaamini kwamba kila kisichokuwa cha muhusu Allah subhana, utakuwa wewe umeepukana na tariqa ukaelekea kila kisichokuwa Allah subhana. Sasa ili ufanikiwe, urudi kule alipotuzungumzia Sheikh Pocho, utumie wakati. Katika kutumia wakati, fattakhidh dhikrahu wa hisna, ili usiende pengine. To tariqa wakaweka utaratibu. Abul Hasan Ashushturi anatuambia, mwanawazuoni huyu ambaye alikuwa ni Muandalusi, mtu wa Spain, alikufa mwaka 1269 sawa na 668 Hijiria, mtu ambaye ni Al-Abid, ambaye ndio nuru na ndio taa ya Andalus kule Spain. Yeye anakuambia ili uepukane na kwenda kusipokuwa kwingine, jalia utaji wa Mungu iwe ndio ngome iliyokuwa kubwa. Kwa katika wakati wako wote, mtu wa tariqa, ahlu tariqa, unatakiwa ufanye kwamba kumtaja sana Mwenyezi Mungu na kumwelekea Mungu kila wakati. Wakati wako kila wakati mwelekee Allah subhana kwa kumtaja. Basi itakuwa ni moja ya kitu kinachokuzuia usitoke katika mstari. Ndio maana mashekhe wetu wa tariqa kina Shekhe Isa, Mungu akulipe kwa namna unavyosoma zile nyiradi za tariqa kwa njia nzuri. Kila wakati mimi nakusikiliza ile klipu yako habibu Bwashemeji, ile klipu yako mimi nakusikiliza mara kwa mara. Lakini kwa nini mashekhe kama hawa anaamua ajitokeze kuimba dhikri? Ni kwa sababu anajua kwamba adhikri ndio ngome kubwa ya mwanatariqa, ili asije akatoka akaenda pengine. Na Ibn Ataillahi Sakandar anakuondoa mashaka, mtu ambaye wamtaja Mungu lakini una wasiwasi kwamba mbona mimi sina utulivu. Mimi nilijua nikimtaja Ibn Ataillahi Sakandar nitakuwa nimemwamsha Sheikh Faraji. Ibn Ataillahi Sakandar yeye anasema kwamba la tatruki dhikra liadami hudhuri ma'a Allahi fihi, kwamba usije ukaacha kumtaja Mungu kwa kukosekana ule hudhuri, liadami hudhuri ma'a Allahi fihi, la tatruki dhikra liadami hudhuri alqalbi ma'a Allahi fihi, kwamba usije ukaacha kumtaja Mungu kwa kuacha kuhudhuria moyo wako katika kumtaja Mwenyezi Mungu. Fa inna dhikraka, kwani hakika kutaja kwako Mwenyezi Mungu ma ghaflatin, kumtaja kwako Mwenyezi Mungu pamoja na kughafilika, asema ni jambo lilokuwa zuri zaidi kuliko kuacha kutomtaja kabisa. Kwa hiyo unaweza ukawa uko katika kughafilika, huna hudhuri ya moyo, lakini endelea kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini muhimu ni mabadiliko. Abul Hasan Ashushturi, labda nimalizie hapo. Waislamu yahitajika kuwa watu wa kujali sana mabadiliko, yani usigande katika hali moja. Akasema wa kullu maqamin la taqum fihi innahu hijabun fajidda saira wastanjid alauna, yani kila daraja utakayokuwa umefika usikubali ukaganda hapo hapo, Hicho ni kizuizi. Kukubali kuganda hapo hapo ni kizuizi. Fajidda saira wastanjid launa, we chapa mwendo, yani jitahidi kwenda mbele, hali ya kuwa unamuomba Mwenyezi Mungu msaada. Kwa hiyo hapa tuambiwa kwamba ukiwa mtu wa twarika usikubali kuganda hapo hapo ulipo. Ndivyo walivyokuwa wazee wetu. Ndio sababu unaona mtu anatumia wakati akiwa anakula chakula pamoja na mwenzake, huyu anamuhimiza mwenzake kwamba wewe twalii wakati tunakula, na wewe wakati ukila na mimi nitakwenda twalii, ili muradi kwamba wawe na mabadiliko katika maisha yao ya kila siku. Tukirudi huku kwenye Barzanji, mlango wa pili, sahibu al-Barzanji ambaye yule ni Ash-Shafi'i al-Madani, Jafar ibn Hasan Abdul Karim bin Muhammad bin Abd Rasul al-Barzanji, ni al-Madani, ni Ash-Shafi'i ambaye kuwa mufti wa Madina yule. Tosheka tu mtu katika zama hizo, maana kafa 1717 miladia. Zama hizo bwana huyo ni mufti wa Madina. Anapataje nafasi ya kuwa mufti wa Madina katika zama hizo kama si mtu mwenye elimu ya kutosha? Huyu bwana Barzanji, huyu mwenye Barzanji yake, katika mlango wa pili ametaja mababu 21 wa Mtume Muhammad, akaishia na Adinani, na ana hoja kuishia na Adinani, asiendelee mbele, kwani Mtume Muhammad kasema la tarfauni fauka Adinana, msije mkainyanyua nasabu yangu zaidi ya Adinani. Wakana sallallahu alaihi wasallam yantasib faidha balagha ila Adinana amsaka wa qala kadhaba nasabun. Mtume Muhammad alikuwa akiitaja nasabu yake, akifika kwa Adinani anazuia, haendelei, na anasema amesema urongo watu wa nasab. Basi akafika akaitaja wazee 21 wa Mtume Muhammad. Mzee wa nne wa Mtume Muhammad, Barzanji, mwenye Barzanji akamuita Mujammiu. Hili jina la Mujammiu ni jina ambalo linalotushawishi kufanya mabadiliko Waislamu na kutokuwa watu wa kuganda mahala pamoja. Mujammiu si jina lake halisi, isipokuwa ni jina la kazi aliyoifanya. Jina lake halisi yule anaitwa Yazid. Yazid. Na ama kuitwa Mujammiu ni baada ya kupata madaraka ya kutawala mji wa Maka. Si unajua walikuwa wanatawala pale Bani Khuzaa wakati huo, baada ya Jurhum kule. Bani Khuzaa hawa walipotawala, ikumbuke kwamba Qusai alimuoa Hubba binti Hulaila ambaye ni princess, mtoto wa mfalme. Yule mtoto wa mfalme akasababisha yule binti wa kifalme apate madaraka. Pale ndipo alipoitwa Mujammiu, kwa sababu aligawanya ardhi kwa watu wa Maka, wale Bani Saham, Bani Kalbin, Bani Abdi Manafi wote na kadhalika na kadhalika, Bani Makhazumi wote aliwagaia kila moja maeneo, aliwagaia vipande vya ardhi ili wajiendeleze. So unajua katika zile factors of economics, factors ngapi zile, tatu au nne za economics? Watu wa economics mnajua, watu wa uchumi. Mwenyewe Sheikh Singa yupo hapo, bingwa wa uchumi. Katika zile anasirul iqtisadia, zile factors za uchumi, mojawapo ardhi ni kitu muhimu sana. Kwa hiyo Waislamu kukamata maeneo na kukamata ardhi yaonyesha Yaonyesha kipengele hiki mafanikio yake makubwa zaidi ni kupatikana pia utawala. Ndivyo sivyo? Kupatikana utawala, madaraka. Qusay alipopata madaraka aliweza kuwagaia watu wake ardhi chungu zima. Basi katika swala la ardhi, Waislamu, wito tusibadilishane ardhi na bodaboda. Mtu akakupa bodaboda ukampa kipande cha ardhi. Ardhi ni kitu kikubwa mno. Ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tukimsoma katika swala hilo la mabadiliko, alipofika Madina, suala la kwanza alilolitolea macho ni ardhi. Ardhi ile ambayo hivi sasa upo msikiti ule Masjid Nabawi, ile ni ardhi ambayo Mtume Muhammad alinunua ile, alipewa bure na vijana wawili mapacha, lakini baadaye huko aliwarudishia fedha yao. Ni kwamba alinunua ardhi ile ikajengwa Masjid Nabawi. Waislamu tuchangamkie maeneo. Hadhara hizi zitusaidie kutupeleka huko, kwamba tusiridhike tu na msikiti una sehemu ndogo kwamba nkuswali tu. Tuchukue maeneo mahala mbali mbali. Ni fakta mojawapo ya kiuchumi ambao Waislamu wanatakiwa kuingia katika mabadiliko. Watu wa tarika ndivyo wanavyokuwa. Watu wa tarika ni watu wa maendeleo, ni watu wa mabadiliko, habaki kuwa katika hali moja, na hakuna aliyekuwa tarika kuliko Mtume Muhammad. Mwendo wa kumwelekea Mungu hakuna anayemshinda Mtume Muhammad. Lakini si unaona Mtume bwana, Mtume alikuwa na shamba, shamba lake lilipakana na Sayyidina Abu Bakari, na Mtume alikuwa akienda shamba. Ni kuonyesha kwamba umiliki wa ardhi ni jambo kubwa, na hata jambo la maana la kisuna aliolionyesha Mtume. Narudia rudia kauli hii kwa ajili ya msisitizo kwa Waislamu kwamba zawadi aliyotoa ya harusi yoye kumpa sahaba wake anaitwa Rabia bin Kaab, siku alipooa alimpa zawadi ya shamba. Alimpa zawadi ya shamba yule sahaba, shamba lile lilopakana na Saidina Abu Bakari, kuonyesha kwamba Waislamu ni watu wa tuwe na mabadiliko, tusigande kuwa katika watu wa namna moja tu, na ndio kutumia wakati vizuri. Uchumi ukiwa mzuri unakosa nafasi ya kuwa mtumwa. Ukiwa mtumwa unakuwa nafasi ndogo sana ya kuwa mwanatwarika wa kisawasawa. Kwa sababu ukiwa huru kiibada, huru mbele za watu, unakuwa nafasi nzuri ya kumwelekea Allah subhanahu wa ta'ala, kuliko ikawa kwamba kuna wawili unaowatumikia, wamtumikia Mungu na wamtumikia kiumbe wa Mungu, kwamba wadhani huyu asipofurahi utakulaje, maisha yako yataendaje? Hii ni kwa kutojishughulisha kufuata sera ya Mtume Muhammad. Unajua kuna aya moja imetajwa ndani ya Qur'an, msisitizo wake ni kwamba Waislamu wana mabadiliko. Liliila fi Quraish, hapa ilafihim rihlata shitai wasaif, rihlata shitai wasaifi. Hapa tuzungumziwa international trade, biashara ya kimataifa, si ndio? Safari ya kusi na kaskazi, ule msafara wa kusi na kaskazi kwenda Yemen na kwenda Sham. Walikuwa Makuraishi wakitoka wakienda Yemen na Sham kwa ajili ya biashara. Jambo lile ni jambo ambalo ni babu wa pili wa Mtume Muhammad, Hashim, ndio aliolianzisha. Na Hashim kule kwenye Barzanji kaitwa nani? Amrun ibn Abdul Muttalib. Abdul Muttalib ibn Hashim wasmuhu Amrun, jina lake ni Amr.
Amru alladhi hashama tharida liqaumihi qaumin bimakata mustinina ijafi sunnati ilaihi rihlatani kilahuma, sunnati ilaihi rihlatani kilahuma rihlatu shitai wa safarun fil asyafi, kwamba huyu Amru alikuwa na tabia ya alikuwa tajiri. Makuraishi walikuwa na hali ngumu za uchumi, akaanzisha utaratibu wa kuwa anachinja ngamia wengi, alafu anachanganya nyama zake na mikate, anagawanya kwa Makuraishi masikini wa Maka. Akaona mtindo huu sio mzuri, lakini kwa lile jambo la kwamba alikuwa akigawanya hivyo, akaitwa Hashim badala ya Amru. Ndio kule kwenye Barzanji akatajwa kwa jina la Hashim, lakini akamwambia wasmuhu Amru. Twende nayo Barzanji kidogo tujue maudhui ya Barzanji yanatupeleka wapi. Kwamba Amru, nini kilichomfanya aitwe Hashim? Liannahu kana yashumu tharida liqaumihi. Ni watu gani hao? Qaumin bimakata mustinina ijafin, watu wa Maka waliokuwa wenye njaa, wenye kukondeana. Alipoona kwamba njia hii ya kugawanya, kumpa mtu kitu mkononi, umpe fedha mkononi tu hivi, au kampa chakula, haisaidii, haimsaidii katika uchumi, akaamua kuwapa mitaji. Ile mitaji Makuraishi ndio wakaanzisha ile rihla tashitai wasaifi, msafara wa kusi na kaskazi. Kwa ile liilafi Quraishin, kuzungumzwa Makuraishi pale, na hii rihla tashitai wasaifi ni kama Qur'ani yapongeza kazi nzuri aloifanya babu wa pili wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuanzisha ile misafara ya kusi na kaskazi, akafuta umaskini kwa nani? Kwa Makuraishi. Kwa njia ile umaskini ukaondoka kwa Makuraishi pale alipoamua kuwapa watu mitaji. Twaweza watu wa tariqa kupeana mitaji, mtu mwenye nafuu amwezeshe mwenzake, mwezeshe kwa mwaka katika hadhara tano unazozungumza, kila hadhara tano jaliwa mwezesha mtu mmoja tu. Almuradi kila mwaka weka alama ya kwamba fulani, bila kumtaja mpaka kiyama. Sharti iwe usimtaje mpaka kiyama kwamba yule unamuona sasa hivi anamiliki magari ni mimi. Isiwe hivyo. Hivyo ndivyo walivyofanya wazee wetu bwana, na ndivyo mababu wa Mtume walivyopita, na ndiyo hadhara hizi zitakuwa na mabadiliko makubwa, na tutakuwa hatujaganda kuwa na hadhara ya namna moja miaka yote tangu miaka 1920 na kitu huko mpaka leo vile vile. Tuwezesha nini? Tuwezesha nini? Kwamba katika hadhara mbili tatu hizi tano, fulani hali yake ngumu sana, ngoja nimkwamue kimaisha. Wa kullu maqami la taqum fihi fa innahu hijabun fajidda saira wastajid alauna. Ndio hapo Abul Hasan Ashushturi. Abul Hasan Ashushturi maneno yake hayo mpachike nayo Hashim, babu wa pili wa Mtume Muhammad, mpelekee babu wa nne wa Mtume Muhammad Kuswai, naye alikuwa na namna hiyo. Huyu Kuswai kafanya mambo makubwa katika dunia, ndugu zangu. Hili bunge unaloliona hili bunge hili unaloliona, tumalize. Bunge hili unaloliona limeanzishwa mwaka 1205. 1205. Bali wengine husema limeanzishwa mwaka 900. Katika hali yoyote itakavyokuwa, muasisi wa kwanza wa bunge, soma kitabu ya Rahiqul Makhtum, Arrahiqul Makhtumi, kirejeeni kitabu hicho, utapata faida kwamba moja ya mtu ambaye katuonyesha kwamba tuwe na mabadiliko tukimsoma Mtume Muhammad ni huyu babu wa nne wa Mtume Kuswai. Alianzisha bunge ile Darun Nadwa. Kama utaisoma vizuri Darun Nadwa katika sera ni bunge. Kwa nini? Kwa sababu kulikuwa na vijana ambao akifika miaka 30 hivi wazee ndio walikuwa wanakagua kwamba nani katika vijana ambaye ana akili nyingi kuliko wengine wote katika wilaya yetu hii, eneo letu hili, si na. Kijana yule ambaye ni hodari kuliko wote kiakili, kifikra na kwa miongozo, anateuliwa, anaingizwa katika Darun Nadwa. Ndio wabunge wake walivyokuwa wanapatikana. Wabunge ilikuwa sio kwa kura, ni kwa busara za wazee kwamba yule anafaa yule. Kopi hiyo ndio ulimwengu kakopi ulimwengu wa Kiingereza kutoka kwa nani? Kuswai, babu wangapi? Wanne wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ndugu zangu, nilikuwa naunga mkono moja, at-tariqa ni as-sairu lisalikin ila Allah ta'ala, mwendo wa mwenye kupita kuelekea kwa Allah subhana. Lakini la pili, kumuunga mkono Sheikh Hussein Pocho kwa maneno yake mazuri kwamba Waislamu tutumieni wakati na kutumia wakati vizuri. Ili ujue kwamba umetumia wakati vizuri, jiulize swali hili tu, unaweza ukapata umetumia wakati au hujakutumia wakati. Ukifa leo, huku nyuma jamii unawaachia nini? Yaani ukifa leo utafurahi tukukumbuke kwa lipi? Utajua wakati umeutumia au hujautumia. Ukitaka kujua umeutumia wakati. Pili, ukifa leo, swali hilo hilo moja, utakuwa umekufa kibudu au umekufa mtu? Pia wechukua hilo. Lakini la tatu, kama hilo ni gumu kuachia jamii, ukifa leo familia yako unaiachaje? Unaiachia nini? Yaani watoto wako unawaachaje na unawaachia nini? Ikiwa yote huna majibu, ni mtihani. Badilika, usigande mahala pamoja. Lakini muhimu kwamba ufe alafu kuwe na kitu ambacho Waislamu watakuzungumza nacho kizuri. Nimeona nitoe mchango huo uliotakiwa wa tarika na ndugu yangu Sheikh Hamisi Changwalu, na pia kumuunga mkono ndugu yangu hapo Sheikh Hussein Pocho, ambaye hata mimi kusema kweli akizungumza na starehe napata maarifa makubwa sana. Mwenyezi Mungu akulipe kila la kheri. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.